Itakuwa mada nyingine na patatimka hapa. Hal ta'lamu lahu samia, kila mtu ana tafsiri alivyopewa na shehe wake. Kuuliza hal ta'lamu lahu, kwa Kiswahili chao anasema je, kuna wajina wake? Endelea na swali lako. We Rashid, sio Rashidi, na ikiwa Rashidi nalo tunalileta kikangoni.
Shukrani kwa Rashid. Sasa swali langu ilikuwa kwa sababu kulikuwa kuna mada ya wanawake, kwa hiyo ndio maana nikauliza swali hilo. Wanasema katika mambo ambayo yamemkandamiza mwanamke kwenye Uislamu ni maisha ya ndoa. Mwanamke anaonekana akiswali, akifunga Ramadhani, akamtii mume wake, peponi anaingia mlango anaotaka. Lakini kumezungumziwa sana hadithi nyingi kuhusiana na kumtii mume. Kwenye suala la kumtii, tunaomba tu ufafanuzi kwanza kidogo. Kutii maana yake ni nini? Kunaonekana kama vile ni kutumikia mtu mmoja anamtumikia mwingine zaidi. Kwa hiyo kunakuwa kama vile hakuna uadilifu na usawa. Lakini jambo la pili kuhusiana na talaka, hadithi nyingi sana zimekuja zinamkataza sana mwanamke kuomba talaka, na kuna makamio mengi yamezungumzwa kuhusiana na kuomba talaka, kwamba akiomba talaka kuna hiki ni haramu juu yake, harufu ya pepo na nini. Yaani inaonekana tunazungumza zaidi kwa mwanamke, hakuna uadilifu na usawa. Swali langu liko hapo.
Hili swali mimi nitaka nimpe Sheikh Samiri Ramza, ndio maana nilisema aseme kitu, lakini kitu ambacho kabla hajasema nasema mimi. Katika Uislamu ni maeneo machache Uislamu umetaja usawa, na Mungu mwenyewe katika majina yake yote hana jina la usawa. Mungu kuna uadilifu. Laiti Mungu ingekuwa ana sifa ya kufanya mambo kwa usawa, kila siku huwa ninasema jino lingetamani liwe kama mguu kwa kazi inayofanya. Kwa nini jino linafanya kazi kubwa la kututafunia vyakula na nyama, limekuwa dogo, mguu mkubwa? Na pengine jicho kwa kazi inayotufanya tukaona vitu vizuri, magari mazuri, wanawake wazuri, vitabu vizuri, jicho lingetamani liwe kubwa kama kalio. Kuonesha Mungu hana sifa ya usawa. Mungu anafanya vitu kwa nini? Wanafunzi wako wawili, mmoja ana miaka 9, mwingine 20, wametega chuoni wote wachape bakora 5, lakini kwa uadilifu, sio kwa usawa. Huyu mmoja bakora itaanza huku kutokana na umri wake, huyu mwingine bakora itaanza hapa kutokana na umri wake, lakini wote ngapi? 5, lakini zimekwenda kwa uadilifu kwa sifa zao. Habari ya usawa hakuna. Unasemaje? Ingekuwa kuna usawa basi na mahali, yeye atoe mahali kuleta kwetu na mimi natoa mahali kupeleka kwao. Huo ndio usawa. Sheikh Samir, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi Waislamu tumekuwa kama mabomba katika zama hizi. Kuna watu wanavipaza sauti hivi. Hili si bomba, hii ni mic. Kitakachotoka hapa kwenye sauti kikaingia hapa kinakwenda kwenye bomba. Sasa kuna watu ulimwenguni wamemiliki hizi. Sisi tumekuwa yale mabomba, tunatoa zile sauti. Ulimwenguni sasa hivi, sio sasa hivi kwa maana miaka 20 30 nyuma, pamekuja na vita vikubwa sana vya kunadi pawepo na usawa wa wanaume na wanawake. Utakuta wanaopalilia lugha hii katika sie Waislamu, wakati hatujajua pengine lililopo nyuma pazia ya neno hili. Sheikh Mziwanda alichokizungumza ni sahihi, na mimi ndo nakwenda kule kule. Hapa jamani, kuna maneno mawili, kuna almusawa walmuadala. Uislamu umehimiza muadala, na kwa lugha ya Kiswahili ya haraka haraka nyepesi, uwiano. Muadala manake pawepo na uwiano, kila mmoja atapewa kitu kwa uwiano wa hali yake kulingana kwa yeye alivyo na kwa alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu.
Kitu fulani kinamsilihi kwa kuwa yeye awe fulani. Muadala. Vinaweza vikalingana lingana baadhi ya vitu, lakini kuna kitu muadala, na ndio asilimia kubwa katika maisha yetu ya kidunia. Sote sisi binadamu tumepewa kitu kinachoitwa muadala, na ndio maana wakalichukua neno hili hili wakalipeleka kwenye masala ya kisheria, mambo ya kimahakamani, wakasema mahkamatul adl. Pale hapatakiwi usawa, panataka nini? Mahakamani hakuna usawa. Mahakama zote duniani kuna uadilifu. Turudi kwenye mahakama zote, hakuna kitu usawa, kuna uadilifu. Na ndilo ambalo Mwenyezi Mungu katutaka sisi tuwe waadilifu, tusiwe sawa. Na umepingwa usawa, si kwa mwanamume na mwanamke tu, hata baina yetu wanaume. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Usawa uko wapi? Wa jahil na alim. So hilo tu, watu wa mantiki wanatuambia kuna jahil na jahil murakkab, na wengine wameongeza jahil murakkab markub, huko wakapenda wapo. Usawa uliokuwepo katika Uislamu wetu, katika jinsia tulizonazo, ni mafungamano baina sisi na Mola wetu. Hapa kuna usawa, hakuna huyu kwa kuwa mwanamke akisali apewe daraja 5, huyu mwanamume akisali apewe 10. Hakuna kitu hicho. Ndio maana katika Surat Al-Ahzab kuna aya natumai ya 25, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina was sabirina was sainina wal hafidhina furujahum wadhakirina Allaha kathiran, wote hawa a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Hapa kuna usawa. Kuna nini jamani? Kwenye alaka baina mja na Mola wake kuna usawa. Lakini penye uadilifu ni wapi? Kila ambalo sisi duniani tumeamrishwa tuishi kuna uadilifu. Kuanzia maumbile yetu tulioumbiwa nayo, Mwenyezi Mungu katuumbia uadilifu. Wanaodai usawa wa mwanamume na mwanamke hawakubali wanaume hapa tulipo sasa hivi. Mwambie mwanamume, wewe unataka usawa mwanamume na mwanamke, kubali ushike mimba. Utakubali? Hapa tulipo uko tayari wewe ushike mimba? Basi kama hutaki kushika mimba, ashike yeye mwanamke, lakini Mwenyezi Mungu akuchomoze kifua unanyonyesha wewe. Si usawa? Tuko tayari jamani?
Hakuna alikuwa tayari.
Hakuna yuko tayari. Wanajitahidi huko Far East na kwingineko. Unaweza ukalikuta jamaa mwanamke mzuri hakuna kama yeye, kumbe jana dume. Unaweza ukalikuta jamaa miraba minne, kumbe mwanamke. Wanabadilisha badilisha huko, lakini mimba hawashiki. Wala kunyonyesha maziwa hayatoki kwenye kifua cha mwanamume. Mwenyezi Mungu kaamua vile.
Adalatan.
Adala, uadilifu. Na katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu, katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu sio kutezwa nguvu wala sio kuteswa. Katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kumfanya mwanamume awe msimamizi wa mwanamke ndani ya nyumba. Ndio swala lako, arrijalu qawwamuna ala nisa. Kipande hiki kina mapito mawili nitakuwapendelea kuyapita. Mapito ya kwanza ndio ambayo tunatafsiri na ndio tafsiri inayochukuliwa na wengi. Arrijalu qawwamun maana yake ni msimamizi. Na ukiamua msimamizi maana yake ndio kila kitu cha mwanamke kirudi kwake. Ruhusa irudi kwake, kumlisha irudi kwake, kumtazama kurudi kwake na mengi mengineyo, kumhami. Lakini kuna tafsiri ya pili ambayo iko katika lugha. Alqawamu, Watu wa lugha wanatuambia alladhi yukthiru alqiyam, mwenye kukithirisha kusimama, si ndio? Ambao katika lugha yetu ya Kiswahili tunasema msimamizi vile vile. Hapa sasa hivi wakiingia wageni, hatusimama sote sisi kuwapokea wageni. Watasimama nani? Watasimama wasimamizi, si ndio jamani? Kwa sababu kazi yao ni kusimama kuwakaribisha na kuwahudumia wageni, wasimamizi. Wakasema baadhi ya wanavyuoni, mume ameitwa qawamu kwa sababu si kwamba awe msimamizi kwa kumtawalia tu mwanamke, bali awe msimamizi wa kumhudumia mwanamke. Ni mfano wa mfanyakazi au mtumishi, anapokuja bwana wake mbele yake, mtumishi yule husimama. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa kila jambo tukiliona linamtaza mwanamke ndani ya nyumba, sisi ndo tusimame tumsimamie mwanamke yule. Mwanamke unaweza ukamkuta mjuba, unaweza ukamkuta na maneno mengi, unaweza ukamkuta mbabe, lakini mende anampeleka mbio au panya, si ndio jamani? Lakini nani atakayeweza kusimama kupambana na kiumbe kile? Mwanamume, rijal.
Rijal.
Kwa hivyo sisi kawama yetu isiwe katika baadhi ya mambo tu, yawe katika yote: kumsimamia, kumtumikia, kumtazama, kumhifadhi, kumlinda. Sisi ndio mabodigadi bwana. Mtu akitoka na mkewe anatembea, kisha mwanamke yule akaanza kutongozwa njiani, wewe jana dume utabakia, tunasema ah, si tuko sawa bwana, tuachile mbali, si utaonekana wewe dayuth, au si jamani? Kazi yetu ni nini pale? Pale tunasimamia kazi ya ubodigadi. Tunabadilika kabisa, tunakuwa sio waume, tunakuwa ni mabodyguard. Akija mtu akitaka kumshika mkeo mkono, wewe unakuja unakasirika, umebadilika, umekuwa askari. Sasa kutokana na fidhila hizi na asli ya mwanamume ndio mwenye kutoka kwenda kutafuta maisha. Sasa hivi ulimwengu umebadilika, wanawake nao wanatafuta maisha, wakatafute. Lakini pamoja na yote, mwanamke hatakiwi kutafuta kazi ambazo zitakuwa kumuondoshea heshima yake. Na ndio msingi hapa wa Uislamu ukawa ni dini nzuri. Mwanamke hajakatazwa kufanya kazi, lakini afanye kazi itakomsimamishia heshima yake. Kazi yoyote mwanamke atakayoifanya, hata kama atapata milioni 10 kwa siku, kama kazi ile inamuondoshea heshima yake, kazi ile haifai kuifanya. Nini maana maneno haya? Maneno ni kwamba Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kuileta heshima ya mwanamke. Mwanamke alikuwa hana heshima katika zama za kijahilia. Mwanamke alikuwa anarithiwa na mpaka watoto wake mwenyewe. Mwanamke alikuwa kama akifa mumewe, kuna baadhi ya makabila, baadhi ya mataifa, mume akifa na mwanamke anachimbwa kwenye shimo lile lile. Mwanamke mzima anaambiwa utamfuata mumewe kule kule, hustahiki kuwa hai wewe. Mwanamke alikuwa anarithiwa, anakuja kaka wa mume anamwambia wewe milki yangu kuanzia leo, kwa sababu ulikuwa mke wa nani? Hakuna ndoa hapo, ni milki tu. Mwanamke alikuwa akizaliwa katika bara Arabu anaonekana kinyana, aibu, mpaka wakawa wanachimbua mashimo, wanatiwa kwenye mashimo hali ya kuwa wako hai. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Uislamu kuja kuondoa yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kumtukuza mwanamke.
Swali ya Mtume.
Mwanamke alikuwa hachukuliwi rai. Mwanamke alikuwa hamiliki mali isipokuwa wachache katika makabila matukufu. Ukiwatazama kina Bibi Khadija binti Khuwailid, kwa sababu yeye mwenyewe katoka kwenye kabila tukufu, ndio maana alikuwa na mali. Lakini wanawake wengine alikuwa hakuna kumiliki mali, wao wamilikiwe tu. Uislamu umekuja kukiri yote kwamba masala ya kumiliki, mwanamume anamiliki na mwanamke anamiliki. Ndio maana ikawa katika mafungu ya mirathi mwanamke kapewa. Ilikuwa hakuna mwanamke kurithi, yeye anarithiwa. Bali katika Uislamu tumefikia pazuri zaidi tukiusoma uzuri hii kesi ya mirathi ambayo Sheikh Mzwanda mwanzo alizungumza. Katika mirathi kuna wakati mwanamume anakosa yule asaba yule, anakuja mtu asaba ibn ammi huko kujikaza, lakini kuna mabanati na maakhwati wanapata wao, yeye anakosa na asaba wake. Kwa nini hapa leo mwanamume anakosa mwanamke anapata? Kwa sababu Uislamu umeweka uadilifu katika masala haya.
Tumefahamiana jamani eh? Sasa tukikubali lugha hizi za kwamba usawa usawa usawa, tunadanganyana. Tukikaa kwenye foleni ya jambo lolote, nenda benki, nenda hospitali, kama wanataka usawa, foleni iwe moja tuinyoke, wanaume wanawake, wanaume wanawake, lakini hawataki hilo. Mkienda kwenye foleni mnaambiwa kuna jamaa, hii laini ya wanawake hapa ikae hapa. Ya kazi gani? Na sote tuko sawa? Si sote tuko sawa eh?
Naam.
Akija mwanamke wa 10 akae wangapi? Wa 10 tu, lakini hawakubali. Sasa hivi kuna lugha zimebadilishwa, kuna ladies first, mwanamke atangulizwe, ndipo wanapokutaka wao, hawataki usawa. Uislamu umemheshimu mwanamke, na katika kumheshimu mwanamke Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kigezo bora. Alimfanya mwanamke ndiyo mshauri. Ghazwa au qadhiya ya Hudaybiyah sote tunaifahamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzuiliwa na masahaba zake katika sehemu ya Hudaybiyah na Makureishi wa Maka, washachukua vichinjo vyao, wanyama wao, washaambiwa na Mwenyezi Mungu, rudini, hakuna kufanya ibada hii ya umra mwaka huu. Walikuwa masahaba wanafika 1400 mpaka 1500, wametuzidi idadi hii. Mtume rehma na amani na utume wake anawaambia masahaba, tushazuiliwa kufanya ibada, kila mmoja anyoe achinje. Masahaba waligoma. Si tunajua jamani kwenye sira kwa nini waligoma, utatafsiri wewe, lakini waligoma. Lakini waligoma. Wanavyuoni wakasema hawakugoma kwa kutovu adabu, waligoma kwa sababu walidhani pengine iko amri sasa hivi itashuka twende tena Maka, kwa sababu walitamani waingie Maka, walikuwa na hamu, hawakugoma kwa utovu adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia kwenye hema lake, ana huzuni, anamkuta Ummu Salama, mama yetu. Una nini ya Rasulullah, mbona umesawijika? Anasema sijawahi kutoa amri mimi kwa masahaba zangu ikahaikufuatwa kama safari hii. Ala, hawajafanya. Basi nakupa njia, na hiyo njia kijana jike, maana mwanamke kugombana naye ndani ya nyumba hufanya tu, hasemi, si ndio Sheikh Yusuf? Mwanamke akigombana ndani ya nyumba anafanya nini? Wewe unamkuta bubu tu, sahani itagongwa kwenye meza, pa, utajua mwenyewe. Chakula atakutilia chumvi kimya na kutazama tu, utafanya nini tena? Ummu Salama akamwambia Mtume, nenda nenda wewe kachinje, mwite kinyozi akunywe, toka zako, hasemi kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikiri, katoka kachinja mnyama wake, kamwambia kinyozi nyoe, kaingia ndani. Masahaba akaona hapa kuna aya, hapa aya haishuki. Wakachinja wote, wakanyoana wote. Na raia nani jamani? Mwanamke. Imeokoa masahaba 1400. Hivi kweli Uislamu umekuja kumdidimiza mwanamke au umekuja kumnyanyua mwanamke? Anatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam na msafara, kina hawa kina Anjasha hawa wako hawa tele walikuwepo zama za Mtume wenye kughani. Waarabu wakitembea na misafara ngamia, panakuwa na mtu ambaye anaitwa Hada. Huyu kazi yake anaghani, ana nyimbo zake, anapeleka muziki yake. Wale ngamia wale kutikisika tikisika, wakaongeza makwato yao, wakaongeza kudunda dunda kulingana na ile kasida. Kama nyie hapo mnaposoma, kuna wakati mkapandisha, kuna wakati mkashusha, mkamfanya mtu kainuka, wengine wakaja wakatoa noti hapo bila kutaka, na ngamia ndio hivyo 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 hivyo, ngamia wanaathirika. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka na baadhi ya wake zake, wamepakiwa kwenye moja katika yale mangamia. Yule msoma zile anashidi na nyimbo alizidisha, kwa lugha za kikwenu, kapandisha makamu juu ya makamu. Ikawa sasa wale ngamia wamepagawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatazama, akamwambia Anjasha, ndo alikuwa wewe mwimbaji, akamwambia ruwaidaka ya Anjasha rifqan bil qawarir, pole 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 kidogo, waonee huruma hizi chupa za kigae zilizomo ndani ya majumba ya ngamia. Mtume kawaita qawarir. Unajua qarur maana yake nini? Chupa ya kigae, hata hii sio hii ya plastiki. Qarura ni chupa ya kigae, ukiibeba sharti uwe na udhu.
Yani uibebe kwa heshima isije ikakudondoka. Ikidondoka ndio imekwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita wanawake qawarir. Anawaonea huruma hata vile vishindo vya ngamia kufuata mwimbo, basi wasije kidogo wakatikisika kule ndani wakaathirika na mifupa yao. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tuwe makini, tusichukue tu kila kitu usawa usawa usawa. Hapana, kuna mambo ya usawa alaka baina sisi na Mola wetu, na kuna mambo ya maisha yetu katika hali zetu tuna uadilifu. Lazima uadilifu huu usimamiwe kwa mipaka yake. Nadhani itakuwa nimekomea hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.